Endapo kutatokezea fursa upimaji wa korona bure eneo bunge hili la Kisauni, je, utajitokeza?
Naam, kwa nini sijitokeze? Ni sawa sawa tu na tuseme nimeathirika upande wa ugonjwa wa ukimwi alafu nimekataa kwenda kujiweka wazi kwa mhudumu wa afya. Sasa ningeomba radhi kwanza, hususan vile mmekuja kama hivi. Ingelikuwa mmekuja vipimo, mimi wa kwanza ningepima kwa sababu mambo yangu mingi yamekwenda chini, hususan huu wakati wa corona.
Asante. Endapo kutatokea fursa ya upimaji wa korona eneo bunge hili la Kisauni bure, je, utajitokeza?
Yes, I have to know if I'm being infected or not yet. Of course.
Utahamasisha na wenzako wajitokeze?
Ah, hiyo sasa baada ya kupimwa poa tu.
Na wakikataa kujitokeza utawaambia nini?
Atakwenda kwa fimbo hao sasa.
Asante.
Likey.
Endapo kutatokea fursa ya upimaji wa korona bure eneo bunge hili la Kisauni, je, utajitokeza kupima?
Nitajitokeza kupimwa.
Utahamasisha na wenzako wajitokeze kupima?
Ndio.
Na watakaokataa utawaambia nini?
Nitaambia uko ugonjwa, si kwamba ati ni dhihaka. Na pia ni muhimu sana kupimwa kujijua hali yako.
Asante. Endapo kutatokezea upimaji wa bure wa virusi vya korona eneo hili, eneo bunge hili la Kisauni, je, utajitokeza kupima?
Eh, nitajitokeza,
Na utahamasisha na wenzako wajitokeze kupima?
nitawahamasisha,
Na wale watakataa kujitokeza, marafiki zako, utawaambia nini?
nitaambia tu wajitokeze kwa sababu upimaji ni bure na pia kuboresha hali ya afya. Ni vizuri sana kujitokeza ili wapimwe, wathibitishe kama iko nao ama hawana.
Hivyo endapo kutatokeza upimaji wa bure wa korona eneo bunge hili la Kisauni, utajitokeza?
Najitokeza kwa sababu afya ni muhimu, najitokeza.
Na wale wenzako ambao hawatajitokeza utawaambiaje? Je, utawaambia wajitokeze ama utaachana nao?
Nitawashauri tu wapime tu kwa sababu ya afya.
Asante sana.